Yes, what's up everybody? My name is Jen Viva na hii ni Wabobezi TV. Karibu niweze kukupa mastori yote ya infotainment ambayo yametrend kunako social media hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. And as we know kwamba hapa katikati kulikuwa kuna story ama vuguvugu ambazo zilikuwa zinahusiana na msanii kutoka WCB Mbosso, ambaye zilikuwa tetesi hizo zikieleza kwamba Mbosso ametoka Wasafi na sasa hivi anajisimamia mwenyewe. So kulikuwa kuna maneno mengi ambayo yalisemwa huko nyuma. Baba Levo juzi alikuwa na press, lakini aliweza kusema kwamba Mbosso alitakiwa kulipa bilioni 1 ili kuweza kutoka katika lebo ya Wasafi, lakini Diamond Platnumz akawa amemruhusu kuondoka bila kulipa kitu chochote. Haya ni maneno alikuwa Baba Levo aliweza kuyasema, lakini pia baadaye Diamond Platnumz ambaye sasa ndo mkurugenzi wa WCB akawa ametoka na kuandika Insta story kwamba yeye chochote kile kinachozungumzwa na Mbosso kipuuzwe kwa sasa. Hakuna mtu yote ambaye atakizungumzia kile chochote kile ambacho mtu ataweza kukizungumzia, basi akaomba kwamba kipuuzwe. Yeye na Mbosso tayari wameshakaa na kuweza kujadili kuhusiana na hayo maswala. Sasa leo Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba tayari ameshamalizana na Mbosso, na miongoni mwa show ambayo alipiga jana, siku ya jana, Mbosso kule Dodoma kwenye maadhimisho ya miaka 48 ya CCM, alienda kama msanii ambaye anajitegemea na sio tena msanii wa WCB. Sasa kwa wale wote ambao walikuwa wanadhani kwamba Mbosso bado yupo na wale wote ambao walikuwa wanasubiri Diamond kuweza ku clear the air kwamba Mbosso bado yupo Wasafi ama ameshatoka, leo rasmi Diamond Platnumz amelithibitisha hilo kwamba tayari ameshakubaliana ama ameshamalizana na Mbosso. Na Mbosso wakati ameenda kuzungumza naye, Diamond Platnumz amesema kwamba ni wiki mbili nyuma Mbosso aliweza kwenda kuongea naye kwamba bro, mimi nataka kutoka, nataka kujitegemea, nataka nijisimamie mwenyewe, na Diamond Platnumz akawa amekubaliana naye kwamba akawa amempa go ahead kwamba unaweza kutoka ukaenda kujisimamia mwenyewe na wewe ni kama familia. Lakini pia Diamond Platnumz anasema kwamba miongoni mwa watu ambao ameishi nao vizuri pale WCB alikuwa ni Mbosso Khan. So ilikuwa ni aibu yeye kuweza kumtoza hela, ndio maana akaweza kumwacha aweze kuondoka mwenyewe bila kumtoza kiasi chochote kile cha pesa. Yaani familia ya WCB inatabaki kwa familia ya WCB japo anajitegemea ama anajisimamia mwenyewe kazi zake binafsi. Sasa kwa sasa hivi Mbosso yuko huru kujisimamia peke yake, na ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Mbosso pale kwenye profile yake alikuwa ameandika kwamba yuko chini ama yuko under WCB Wasafi. Sasa hivi ameitoa hiyo na ameondoa profile hiyo na yuko peke yake. So unaweza kuona kwamba tayari hii issue imeshakuwa verified na tayari imeshakuwa clear, na mkurugenzi wa WCB mwenyewe amekuja kuthibitisha hilo alipokuwa Dodoma, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. So unaweza ukatucheck kupitia ukurasa wetu wa Instagram, lakini pia akaunti yetu ya TikTok, lakini pia akaunti yetu ya YouTube. Hapa ukadondosha comment yako, subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia like, comment na ushare na mambo mengine yatakuwa fresh. Mimi naitwa Jen Viva, this is Wabobezi TV.